Mke wangu.
Umemuua dadangu eh?
Sofia. Naomba nisikilize kitu kimoja, sawa? Mimi sijamuua mke wangu. Sijamuua mke wangu. Sawa?
Yaani shemeji, umejifanya leo unataka kutupikia. Kumbe ni yako muue dadangu. Hatimaye umetimiza lengo lako.
Sikiliza. Siwezi nikamuua mke wangu hata siku moja. Nampenda sana mke wangu, sawa? Mimi nilikuwa hapo jikoni, sawa? Baada nilikuwa nasikia makelele. Nimekuja hapa ananiambia tumbo linafanya, tumbo linamuuma. Ile kumsaidia saidia mara ghafla nilikuwa na mtu anaanguka chini hapa. Toa nini? Natoa, naonekana siwezi nikamuua mke wangu.
Sikiliza shemeji, nikwambie kitu. Sina muda wa kukusikiliza kwa chochote kwa lolote, kwa sababu ushahidi wote ninao. Na kwa taarifa yako basi, napiga simu polisi.
Ona, sikiliza Sofia yangu, nisikilize sawa. Mimi siwezi nikamuua mke wangu. Siwezi nikamwekea sumu mke wangu mimi akafa, siwezi. Ona, naomba nisikilize. Mke wangu, mke wangu.
Hatimaye kwisha habari yako. Sasa ni muda wangu wa kuenjoy mapenzi yangu na Edo, mambo mengine yaendelee. Wao, mume wangu, nakuona mwenyewe umefurahi na unaenjoy.
Na achaje kuenjoy na wakati mpango wetu umekamilika.
Haswa, kwa kweli tumepambana mpaka kufikia hapa. Lakini nafurahi zaidi hatimaye umekuwa baba mjengo sasa.
Haswa, hata wewe pia umekuwa mama mjengo.
Nimefurahi sana. Maana sio kazi rahisi kutoka kuwa mfanyakazi hadi mama mjengo humo ndani. Najivunia sana.
Ni kweli kabisa. Kwa sasa tumewini, kila kitu kipo mikononi mwetu. Kama pesa tunazo, nyumba tunayo, kila kitu tunacho. Kilichobaki ni kufurahi na kukupeleka kila sehemu.
Mimi sasa ni muda wa kutafuta watoto. Wewe unaonaje?
Wow. Kama ulikuwepo tu kwenye akili yangu, maana nimechoka sisi kwa sisi kutazamana. Inabidi tutafute watoto wawe hata wanatusumbua. Mmoja anasema nataka pipi, mwingine mara amekimbilia huku, inakuwa vizuri zaidi.
Basi nafurahi kuona umesadiki wazo langu.
Vizuri.
Ila kiukweli najivunia sana kuwa na wewe, maana ni mwanaume jasiri sana.
Hakika hata mimi pia, wewe ni mwanamke shupavu sana kwangu. Wow, asante.
Asante pia. Basi ngoja nikakuandalie maji uoge.
Sawa, au nataka nikupigie kinanda kidogo?
Mm-mm. Siku nyingine.
Okay, sawa.
Kiukweli hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mama, kwa hiyo wewe ndio umemuua mama yangu, si ndio? Mbona unakuwa na moyo wa kinyama kiasi hicho? Mbona ufanani kuwa na moyo kama huo mama? Mama. Ah, dokta!
Vipi?
Nafungua macho nauona tumaini la maisha yangu, nasi bado ipo kwako Mungu Baba. Kila siku kesho napambania maisha yangu mimi kwa ajili yako.
Mama. Mama. Ni Karama. Mama. Mama, kumbe umelala hapa. Mama, mimi nipo hapa mjini lakini sikujua kama umelala hapa mamangu. Haki ya Mungu. Mimi huwa napita mara nyingi sana mama hapa. Lakini sikuwahi kujua kama wewe uko hapa baba. Mamangu. Hakika ulikuwa ni mzuri sana mama. Nitazame mwanao sasa nimekuwa. Pole sana kwa aliyokukuta mama. Najua ulikuwa na kila sababu ya kunilea, ya kunijali, ya kunipenda vilivyo mama. Mama, kweli wema uzaa dhambi mamangu. Tazama leo umelala hapo kwa sababu ya wema wako. Mtu uliomjali, mtu uliomheshimu, ndugu yako, mkawa chanzo cha wewe kulala hapa. Ila licha yote kakujengea mama. Nilijua kaburi lako litakuwa hata halijajengwa, lakini limejengwa vizuri. Msamehe kwa yale aliyotenda. Najua haikustahiki kutenda vile. Niko mbele yako, nakiri kwa makosa aliyoyafanya, na ikakufuata mama. Msamehe, msamehe mama yangu. Mkumbo, mume wako Mkumbo amepambana kwa ajili yangu, ameteseka kwa ajili yangu mama. Nitamweleza kila kitu mama, naenda kumweleza kila kitu baba, namweleza kila kitu. Hakuwahi kunieleza ukweli uliojificha kiasi hichi. Siku zote aliniambia mama yangu hayupo, ila hakuwahi kuniambia kilichokukuta. Okay mama, nashukuru kukuona, nashukuru kuiona nyumba yako ya milele mama, ila mwanao nimekuwa.
Kennedy. Mume wangu Kennedy. Ni kwa nini upo hivyo? Kwa nini hutaki kubadilika lakini? Siku nzima umejinunisha, ueleweki. Hizi ndo ahadi ulizonipaga kweli? Haya ndo maneno matamu uliokuwa ukinipa? Mbona umeanza kunibadilikia mpaka naogopa? Shida nini?
Nahisi utakuwa umesahau, ila kwa sababu umegusa kwenye pointi, nipo tayari kukujibu. Lakini hata kama ingekuwa ni mara 1000, ningerudia kuliongea hili jambo. Nono, ni siku 3 sasa zimepita, yaani sioni ukiugulia wala kunipa mrejesho wote ule. Leo unataka niongee nini na wewe ikiwa haujakamilisha makubaliano yangu mimi na wewe?
Amani ya mimi na wewe ni kutimiza makubaliano yangu mimi na wewe na si vinginevyo.
Lakini sio uliniambia kwamba huwezi kuua hata mende? Imekuwaje leo unataka kuua kiumbe cha Mungu, kiumbe ambacho hakina hata hatia? Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Nina mashaka na hizi mali zako. Inawezekana umemwaga damu nyingi sana.
Hii Kennedy, unajisikia unachokiongea au unataka kuiona sura yangu ya pili? Wewe usitake kunipandisha kichwa changu kikawaka moto sasa hivi, nitakuvuruga.
Sikia Kennedy, we gala ugalokavyo, hii mimba itoke, na usichokijua hii mimba ya mgonga mawe haitolewi. Kama vipi nirudishe kwetu?
Naomba unisikilize Nono, kwenye hii nyumba yangu sio wewe, si hichi kiumbe. Sitakuruhusu wewe uondoke popote pale, ila nitakachokitaka kwako ni kuiondoa hii mimba. Naomba usinivuruge kichwa changu, na naomba usinijaribu, naomba usiyapandishe mapepo yangu, na naomba usitake kujua upande wangu wa pili.
Binadamu najisaulisha sana. Wewe si ndio uliyeniteka huko ukanileta hapa, muuaji mkubwa wewe.
Nono, hiki kichwa unachokiona kimeshavurugwa. Naomba nikuulize kwa mara ya mwisho, hii mimba unatoa hautoi?
Sitoi.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho Nono, hii mimba unatoa hautoi?
Sitoi.
Nono, unatoa hautoi hiyo mimba? Na usipotoa hii mimba, nakwambia nitakuumiza zaidi. Kila siku utapata kipigo. Nono. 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 Ah, no, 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 no. Amka basi Nono. No, no. Amka, amka, amka. Nilikuwa nakutania tu. Naomba, naomba. Naomba amke basi mke wangu. Nono. Oh, shit.
Ah, bosi, mimi nikuondoa wasiwasi. Hao vijana wenyewe sio muda mrefu wanaingia.
Sawa. Hakikisha unakuwa makini na kila kitu kiende sawa.
Nahisi tumefika muda mwafaka.
Yeah. Mzigo wapo.
Hakikisha unafanya kama tulivyoongea.
Hamna shida bosi wangu.
Beba.